Damu ya Yesu na ushindi wake. Usisahau kitabu cha Ufunuo kinasema, nao wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda. Yesu kibiblia pia anafahamika kama mwanakondoo aliyetolewa na Mungu kwa ajili ya wanadamu. Tunaelewana vizuri eh? Biblia inaweka wazi kwamba watu hawakombolewi kwa fedha, watu hawakombolewi kwa dhahabu, watu hawakombolewi kwa vitu viharibikavyo. Ukombozi wa mwanadamu unatokana na damu ya Yesu. Mashetani wanapologa mtu, ili mtu aweze kulogeka, lazima waupate uhai, lazima iwepo damu. Kila mtu anayemwona leo ana majini ndani, ana mashetani ndani yake. Hatua ya kwanza ilitumika damu. Mashetani bila damu hayana uwezo wa kwenda yakaingia ndani ya mtu. Damu ndo fedha yao inayowapa wao uhalali wa kwenda kumtesa mwanadamu. Anaweza akawa ni shetani wa uvimbe, shetani wa magonjwa ya tumbo, ama kwa jina yoyote, ama kifafa na kuendelea. Lakini ili aweze kwenda kuloga mwanadamu, aweze kuingia ndani ya mtu, hatua ya kwanza anataka damu. Inaweza kawa damu ya kuku, damu ya mbuzi, damu ya ng'ombe, kondoo au damu ya mtu. Nisikilize vizuri. Leo hii asilimia kubwa ya matajiri duniani, kama ana Mungu, kama unaona asali, makanisa ya kiroho nazungumzia, yana moto wa Mungu, ambapo kazi za shetani hapo hazifanyi kazi. Sasa kama hawasali makanisa haya ya kiroho, uelewe ya kwamba wanatumia nguvu za adui, ujue kuna damu imehusika kuwapa wao utajiri, kuhalalisha. Sitaki kuzungumzia hayo, nazungumza damu ilivyo na uhai. Na ilionekana hapo zamani, ili uweze kuwa na uhuru lazima itumike damu. Ili uweze kusamehewa dhambi kwenye Agano la Kale ilikuwa ni lazima itumike damu. Watu mnaenda kanisani una mbuzi wako. Yaani kila, kwa mfano hapo mmekuja kanisani, mngekuwa mna mambuzi kibao na makondoo, kila mmoja amebeba kondoo lake, mwingine dume, mwingine jike, mmeyaweka hapo. Unanikabidhi kondoo ndio unaingia wapi? Kanisani. Alafu mimi namteketeza, namchinja yule, wote nikiwachinja kwa pamoja na wachoma moto, inakuwa ni sadaka ya kuteketezwa. Alafu ninyi ndio mna uhuru wa kusikia Mungu anasema nini. Kama hamna hivyo, hamumsikilizi Mungu. Zamani kulikuwa kuna madhabahu mbili. Madhabahu ya kwanza inaitwa patakatifu pa patakatifu. Hiyo madhabahu mpendwa, kuna pazia hapa la hekalu, hapa mpaka kule. Madhabahu hii hapandi mtu, hii ya huku lazima awe kuhani. Alafu kuna madhabahu ya pili inaitwa patakatifu. Hapo patakatifu pia muingii ninyi, wanaingia wale makuhani. Ninyi mnakaa huko nje na mbuzi zenu huko nje, pamoja na mbuzi zenu. Mlikuwa mstahili kuja kukaa kama hivi, pamoja na mbuzi zenu mnakaa nje. Hapo patakatifu anaingia kuhani wa dhamu. Kwa sasa ikawa ni ngumu watu wengine, na wengine hawana wanyama, hawana chochote. Na Mungu anataka ili uweze kufanyika upatanisho lazima iwepo damu, damu ya mnyama. Kwa hiyo sasa huyu mwanadamu anakombolewaje huyu? Na mashetani wakawa wanaendelea kuloga kuliko kawaida. Watu wanalogeka, hakuna anayewasaidia. Unajua mapepo, wewe hujui, mapepo yalikuwepo tangu kipindi kama hata Yesu hajafika duniani. Na ndio maana unaona Yesu amekuja duniani, anaenda pale Gerasa, afu mapepo yanalia, tuna nini na wewe? Manake alikuwepo hapo kabla na hakuna aliyekuwa anaweza kuyatoa. Mungu alipoyaona hayo yote mbinguni, akasema hapana, huyu mwanadamu lazima akombolewe, lazima iwepo damu moja tu itakayoenda kufuta kafara zote, alafu watu ukombozi wao hautatokana na kutoa mbuzi tena, utatokana na ile damu, sadaka ya damu iliyotolewa. Sasa hiyo damu inapatikanaje? Inabidi isiwe ya mwanadamu wa kawaida. Mariamu Magdalena alipata mimba kutoka wapi? Kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni nani? Mungu nafsi ya tatu, si ndio? Kwa hiyo maana yake damu ya Yesu ilikuwa ni damu ya nani?
New Planet Media. New Planet Media. Kila unachokifikiria kinawezekana. 2024.